Kuna usemi wa msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hii ni jambo ambalo kiuhalisia liko wazi kwamba haijalishi watu wangapi watajitenga na wewe, lakini haina maana kwamba katika kujitenga na wewe basi watu wataachana kabisa na yale mazingira ambayo wewe umekuwa ukiyatengeneza kwa namna hiyo ya wewe kujiweka kuwa mkweli kabisa. Ukweli siku zote unakufanya kuwa karibu na watu wengi zaidi, ingawa kuna baadhi ya watu watakuchukia. Mara nyingi tumezoea kuwachukia baadhi ya watu bila ya sisi wenyewe kufahamu ni kwa kiasi gani ama ni kwa namna gani wametumia gharama kiasi gani kuutengeneza ama kuutafuta huo ukweli. Moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumza sana ukweli, japo wakati mwingine ni watu ambao wanazungumza kwa kadri ya mdomo wao unavyowatuma, ni Baba Levo, lakini sometimes kwenye ukweli huwa anausimamia ukweli. Wanasema utazungumza mambo kadha wa kadha yanayokuhusu, utaweka wazi kila jambo linalokuhusu, lakini kiuhalisia lazima ukweli usimame. Mara nyingi tunajitenga ama tunatenganisha uongo na ukweli kwa kutumia fact ambazo zinakuwepo. Moja kati ya mahojiano ambayo yamewafurahisha wadau wengi na huenda hata hawakuyatarajia kusikia ni juu ya kile ambacho Baba Levo amekitamka kutokana na namna ambavyo kumekuwa na story nyingi ama mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, hasa upande huu wa Harmonize ambaye amekuwa akipitia mambo mengi sana kutokana na kitu ambacho kimekuwa kikimkumba mara kwa mara katika kipindi hiki. Na mbaya zaidi ni watu wale wale ambao alikuwa nao pamoja, alikula nao pamoja, alifurahi nao pamoja, walishirikiana katika mengi kipindi ambacho bado mambo hayajabadilika. Watu hao ni mtu kama Baba Levo, ni mtu kumradhi, ni mtu kama H Baba, lakini ni mtu pia kama Mwijaku ambao kwa sasa wamegeuka na kwenda mbali zaidi. Sasa Baba Levo katika mahojiano yake aliyofanya na moja kati ya kituo ambacho nahifadhi jina lake, ameenda wazi kabisa na kutamka ukweli. Kwanza kabisa amesema yeye ndiye chawa Pro Max, hivyo hachukii wala hawazi wala haimsumbui pindi ambapo mtu yeyote atakayemuita chawa, kwa sababu amesema amekuja kuwaaminisha watu wengi sana kwamba jambo hili linawezekana na unaweza ukatengeneza pesa kupitia uchawa. Amesema mimi nimekuwa nikiwafundisha watu kama kina Mwijaku, ndo nimemfundisha. Anasema mimi Mwijaku alikuwa anasaini deals za 400,000 kipindi hicho kabla hajawa karibu na mimi. Nilivyomsogeza nikamfundisha namna ya kutangaza biashara za watu, namna ya kusaini mikataba, mpaka saizi alhamdulillah amekuwa na mikataba kadhaa na anatengeneza maisha. H Baba ndo huyo naye anakuja kuja taratibu, japo bado kaunafiki hajakaacha, kale kaunafiki hajakaweka pembeni, lakini pindi ambapo ataachana na kaunafiki basi naye anaweza akatengeneza pesa nzuri kupita kawaida. Lakini jambo kubwa ambalo aliligusia ni kwamba hakuna kitu kibaya kama kusemana kupita kawaida. Alizungumzia kwamba H Baba ni mmoja kati ya watu ambao walimsema sana Diamond Platnumz kipindi ambacho yupo na Harmonize, lakini saizi anageuka na kumsema sana Harmonize, kitu ambacho kiuhalisia si tabia njema sana. Alisema mimi nasikiliza nyimbo za Harmonize na watu wanahisi labda huwa simsikilizi. Harmonize namsikiliza vizuri kabisa, na moja kati ya kitu ambacho nakisikiliza na nakipenda ni mziki wake. Anasema moja kati ya mapiano ambayo yaligongwa nchini Tanzania, Teacher, sijaona piano ambalo limepigwa kama Teacher ambalo pia ni la Harmonize. Baba Levo ameweka wazi kabisa kwamba Harmonize tusiseme hawezi muziki ama hajui muziki, ila kuna muda anakuwa na timu, anakuwa na watu ambao si sahihi kwa upande wake, kwa sababu yeye anafanya kitu kinachotakiwa na anajitahidi sana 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 kuhakikisha anatengeneza mazingira ya kuwafikia mashabiki zake, mazingira ya kuwafurahisha mashabiki zake, lakini pia kutengeneza ile networking kati yake yeye na mashabiki zake. Lakini asilimia kubwa ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimrudisha nyuma ni wale machawa waliokuwa nao, waliokuwa hawajitambui, mwambwamwe. Kauli yake alimaliza hivyo na kicheko chake cha kawaida. Unakuja kugundua kwamba hata kama yuko WCB, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo huwezi ukaviondoa ama ukweli ambao huwezi ukauzuia ni kwamba ni vigumu Kumuondoa Baba Levo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu hata yeye mwenyewe anazungumza kwamba siku atakayoondoka WCB, anasema hata kama Diamond Platnumz atasema hahitaji kumuona, amesema atambembeleza kadri anavyoweza mpaka ahakikishe awe upande wake. Ni kauli nzito, ni kauli tata ambayo inaonyesha kabisa kwamba huyu ni die fan. Sasa je, kwa nini hao wengine wameshindwa kusimama na kubaki na Harmonize kipande chote? Je, Harmonize ana matatizo mengi au labda ni bahili kama wao wanavyosema kwamba sio mtu wa kutoa hela, au kuna njaa kama wao wanavyosema, Konde Gang kumekuwa na njaa nzito, njaa kubwa inayowafanya watu wengi sana wajitenge na Harmonize, watu wengi sana wakae mbali na Harmonize kwa sababu wanahofia maisha yanashindwa kwenda, namna ambavyo hata wao wenyewe wataendana ama watajitahidi kushirikiana na ama kupeleka chochote kitu kwa familia zao. Ni maswali ambayo kupata majibu ni vigumu kwa sababu ukipita Konde Gang FC wanasema kilichowaponza na kuwaondoa Bwana Mwijaku na H Baba ni tamaa zao binafsi, lakini pia kitu ambacho kimesababisha ama kimechangia zaidi kwa hao watu kuondoka ni watu ambao walikuwa na tamaa ya mafanikio makubwa. Wanatamani kila kinachoingia kwa bosi basi wagawane, jambo ambalo ni haliwezekani kabisa, kwa sababu mtu kama Mwijaku ameonekana kabisa recently ama katika siku za hivi karibuni akiwa nyumbani kabisa kwa Harmonize na akizungumza wazi kwamba anahitaji, ameenda kuchota hela, na amezungumza kabisa kwamba anaenda kuchota pesa upande wa Harmonize, lakini sasa ndiye amekuwa adui yake mkubwa sana na kuanika maneno mazito sana. Sasa ujumbe wao kwa mtu kama Baba Levo, yeye amesema yeye ni mtu pekee mwenye msimamo wake, kapambania neno chawa, watu wakilikataa na kulipinga mpaka saizi, na wao wanaendelea kufanya uchawa bila kuficha chochote, bila kuzuia lolote, bila aibu yoyote, bila hata ya kile walichokuwa nakiofea. Maana mwanzoni asilimia kubwa ya watu wengi sana walikuwa wanaogopa kujiita machawa, walikuwa wanahisi labda ni neno ama ni jina ambalo limekuwa la ajabu kupita kawaida, lakini bwana Baba Levo aliishi nalo na akajiita yeye ni chawa Pro Max. Mpaka saizi anajiita Mr Spiderman kwa sababu anasema ana mitego mingi ambayo hata chawa mwenyewe asipokaa makini ama asipokuwa na umakini zaidi, basi anaweza akanasa kabisa kwa Spiderman. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya hiki ambacho kime zungumzwa? Nini ambacho unahisi wewe labda ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukavizungumzia zaidi juu ya sakata zima la kitu kilichojitokeza, jambo ambalo Baba Levo amelizungumza, yuko sahihi? Na vipi kuhusiana na kina Baba Levo na I mean kina H Baba pamoja na Mwijaku, shida iko wapi? Acha maoni yako hapo chini na mimi tutaenda ku comment, kwa kuacha comment yako na uweze kujua na utakayemfunza, lakini pia kupitia comment yako nasi kama Hatua TV tutajitahidi kujibu kila comment. Hatua TV with you everywhere. Jambo la msingi usisahau kusubscribe, kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV.